Habari, jina langu naitwa Jacqueline Steven, ni meneja mauzo Infinix. Leo nimekuja na habari njema kwa Watanzania na kwa watumiaji wa simu zetu za Infinix kwamba ule msimu pendwa wa X Month unaoenda kwa jina la Kali Kuliko umezinduliwa rasmi leo tarehe 6 na utaenda hadi tarehe 6 Septemba. Kwa hiyo ni kwa mwezi mzima. X Month ni promotion ya Infinix kwa simu zetu za Infinix. Wateja wote ambao watafika kwenye maduka yetu ambao yapo Tanzania nzima na pia kwa maduka ya Tigo, wakinunua Note 12 VIP wataweza kujipatia zawadi ya DStv, kingamuzi cha DStv kikiwa full complete na seti zake zote. Na kwa simu nyingine yoyote ambao watanunua ya Infinix watajipatia zawadi pamoja na Tigo wanatoa GB 96 internet bundle. Karibuni sana Infinix, tunawaambia X Month 2022 hii ni kali kuliko.
Okay, kwa hiyo zawadi ni kingamuzi tu au kuna nyingine labda?
Zipo zawadi nyingine kama power bank, tuna bags, tuna chupa za maji, tuna zawadi nyingi sana, tuna headset, zawadi ni nyingi mno. Wajifike madukani waweze kujipatia zawadi wakinunua simu zetu za Infinix.
Okay, ukubwa wa zawadi pengine unategemea na simu ambayo utanunua.
Yes, inategemea na simu ambayo utanunua. Mfano ukinunua hii Note 12 VIP utajipatia zawadi ya decoder ya DStv, na ukinunua series nyingine kama Hot 12, tuna Smart Series, utajipatia zawadi kama mabegi, kuna chupa pamoja na headset.
Okay. Labda kuna mtu angependa kujua labda akichukua simu hii na kupata zawadi ya kingamuzi, mabando yale labda kulipia kwa mwezi, kuna hizo ofa labda analipiwa kifurushi cha mwezi mmoja, miezi miwili au juu yake.
Yes, akinunua hii Note 12 series na akapata decoder ya DStv ataweza kupatiwa kifurushi cha bure cha mwezi mmoja ambacho ni family.
Okay.
Yeah.
Na ni maduka yote ya Tanzania.
Maduka yote ya Tanzania na maduka ya Tigo.
Sawa. Mteja labda angependa kujua ofa hii au promotion hii imeanza leo, inaisha lini, labda ni kwa muda gani?
Yes. Promotion hii imeanza leo, itadumu ndani ya mwezi mzima. Kwa hiyo itaisha tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka huu.
Okay, kwa muda wote huu.
Kwa muda wote huu atakuwa akifika dukani siku yoyote ile, muda wowote ule anapofika dukani, ananunua simu yetu ya Infinix, anapata zawadi.
Okay.
Promotion yetu inaenda kwa jina la Buy and Get. Kwa hiyo utakaponunua ni lazima upate zawadi, huwezi kutoka bila zawadi yoyote.
Kubwa kuliko.
Kubwa kuliko, kali kuliko.
Ndugu zangu fresh. Sawa, tuko na balozi wetu katika ubora. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Shwari.
Shwari.
Naona umekuja kikubwa kuliko.
Kikubwa kuliko kama alivyosema dada Jacqueline hapa, hii inaitwa X Month, ama kwa majina mengine tunasema kali kuliko. Na kuna mashindano mengi ambayo yanaendelea, lakini huu ni msimu ambao ukija Infinix, ukisogelea Infinix, ukisogelea tu brand ya Infinix, duka la Infinix, basi ujue kuna kazawadi kwa ajili yako. Ni mwezi wa ku give back kwa Infinix, ni mwezi ambao tunarudisha zaidi kwa jamii. So ukiachana na hao watu ambao watakapokuja madukani, ukinunua Infinix Note 12, Infinix Hot 12 unapata zawadi, lakini pia kuna wale ambao kupitia social media hatujawahi kuwaacha, na kwa vile mimi ni influencer kupitia upande wa social media, hiyo ni sehemu yangu kabisa ya kuhusika nayo. Sasa hivi kupitia ukurasa wako wa Instagram ukishare picha au video au chochote ambacho nyuma kuna brand ya Infinix ama brand ya Infinix inaonekana, pengine ni simu, logo ya Infinix, ulikwenda duka la Infinix kwenye mkoa uliopo, ama labda Dar es Salaam, Mlimani City, Kariakoo, ukapiga picha ukashare, ukiweka hashtag kalikuliko2022, mwisho wa wiki kuna zawadi ambazo zinatoka. Kuna Infinix Note 12 VIP ambazo zinatoka na mazawadi mengine kibao kibao ambayo yanatoka kupitia Infinix. So unachotaka kufanya ni very simple. Nadhani hii ni challenge simple zaidi ambayo imewahi kutokea. So mwisho wa wiki kuna namna anachaguliwa mshindi mwenye picha kali kuliko. Pia kuna audio ambayo tuko nayo inapatikana kwenye mtandao wa TikTok, inapatikana pia kwenye Instagram ya Kali Kuliko, ambayo unaweza ukaitumia audio hiyo pia kushow love. Unaweza hata ukaamua kuandika Infinix kwenye karatasi ukawa creative nayo. Kivyovyote vile ukitumia brand ya Infinix, ukionekana na brand ya Infinix, kuna zawadi yako. So mwisho wa wiki, kila mwisho wa wiki kuna zawadi ambazo zinatoka.
Okay. So vigezo ni picha kali au ambaye pengine atakuwa na likes nyingi.
Vigezo ni obviously picha kali, most popular at the same time, lakini pia creative, kitu ambacho kile unaona kabisa ukiangalia mwana aliwaza, alikuwa creative kwenye kutengeneza hiki kitu.
Okay.
Ndio vitu ambavyo vinaweza vikakuqualify kuweza kushinda Infinix Note 12 VIP.
Okay.
Lakini sana sana ni kama kutafuta sababu tu za kupata washindi, kwa sababu ni Infinix wapo kwenye X month na wanataka kutoa zawadi. So kivyovyote vile zawadi inabidi ziendelee kuja. That's what's happening.
Okay. Labda tukipata mshindi ambaye kwa wiki ameshinda simu, Anapata pia kingamuzi au yeye ni anaambulia simu tu?
Kampeni ya online ina utofauti kidogo, japo ipo kwenye mwezi wa X month. Hii mainly ni kwa simu, lakini pia haimaanishi huwezi kushiriki kampeni ya kawaida. Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza ukawa umekuja hapa ukanunua simu Infinix Note 12 au Infinix Hot 12, alafu ikatokea kwamba umeshinda zawadi huku baada ya draw na kila kitu, alafu pia ulipokuja hapo ulipiga picha ukashare kwenye social media tukaipenda. Haimaanishi kwamba eti kwa sababu umeshinda huku utashindwa kushinda na huku. Kwa hiyo unaweza uka take part kwenye challenge zote mbili. Kwa hiyo unaweza ukaja ukanunua na bado ukatumia mtandao na bado ukashinda mtandaoni, ukashinda dukani vile vile.
So uwanja ni mpana kwa mshiriki.
Uwanja ni mpana na watu wa Infinix wanajua, watumiaji wa Infinix wanajua namna gani Infinix imekuwa, yani tunatoa mazawadi kila siku, tunatoa nafasi for talents, na kuna show ya talent ambayo inakuja hivi karibuni kwa watu ambao wameshiriki kupitia Infinix, so there's a lot of winning to do.
Okay. Kama balozi labda kwa yule ambaye bado hajatumia simu ya Infinix, una lipi la kumwambia? Kwa sababu naelewa kazi yako pia ni kuvuta watu wengi kutumia simu hizi.
Kwa haraka haraka tu nakwambia karibu kwenye familia ya Infinix, kwa sababu ni familia ambayo kwanza wako loyal, wakikwambia simu hii iko hivi wako wa kweli, sio uongo. Lakini pia ni simu ambazo kila inavyozidi kutoka unaona maendeleo yake na namna gani zinakuwa nzuri zaidi. Ni simu ambazo utengenezwaji wake unawazwa tofauti, sio ule wa kawaida ambao tumezoea. You know kabisa mtu alienda extra mile kuniwaza. Kwa mfano kwenye hii hapa Infinix Note 12 ambayo natumia sasa hivi mimi VIP, ukienda kwenye game unaona kabisa ile screen namna ilivyotengenezwa kwa wewe kuweza kucheza game. Kuna mtu alikuwaza kabisa akawaza watu wanaweza kucheza game kwenye simu inaweza kuwasaidia. Ukikumbuka vizuri Infinix Note 10 ilivyokuwa, ilikuwa ina uwezo wa unapiga picha unaweza kuscan kwenye simu. Na sorry, na haikuwa eti feature ya kitu chochote ya kwamba ni application, ilikuwa ni feature kwenye simu. Kwa hiyo ni simu ya kijanja, ni simu ambayo inakuwaza kwa mahitaji yako, ni simu ambayo inakaa na chaji muda mrefu, ni simu yenye picha kali, ni simu ambayo kila inayozidi kutoka ni kubwa na kali kuliko. Kwa hiyo nawakaribisha sana muendelee kutumia Infinix. Sisi ambao tupo kwenye hii familia, in short hatujutii.
Okay.
Yes.